Nao maex muda mwingine unajua na makusudi eh?
Na muda mwingine wanasaidia maex.
Wana makusudi na wanasaidia, kwa sababu kama baba Mwaju alikuwa mtu wa vyombo, baba Mwajei inaonekana kwamba mke wake matunzo yalikuwa sifuri. Baba Mwajei pengine unajua wanaume wengine wanaona wake zao kama sio kitu, yani mke wake ukimuuliza tu mke wako ona muona kama yani, anamuona kama mtu wa kawaida, yani kama watu wengine, hampi ile thamani kwamba huyu ni mke wake. Kama sio huyo ex, baba Mwajei asingetoa hela yake ya mchezo akampa mke wake
Na baba Mwajei asingetoa amri ama tamko la kwenda kumwanzisha kufanya biashara.
ama aanze biashara. Ukute hiyo biashara alishaambiwa, sio wanasema ulisema unataka uanze biashara, pengine hiyo biashara alishaambiwa muda mrefu sana kwamba nataka nianze biashara, nifanye biashara. Ukute mtu ana miaka huko anataja tu biashara, hana pa kuanzia.
Alishaambiwa.
Mume wake anaona ndo msaada wake, alafu mume mwenyewe ndo kama hivyo. Ila ex kaokoa jahazi. Wewe ex wa mama Mwajei, ex wa mama Mwaju, popote ulipo una kiti chako peponi. Yaani kutishia hayo maisha kwamba atarudi kwako. Kwanza mama Mwaju hawezi kurudi kwako. Mama Mwaju kurudi kwako hawezi.
Hiyo kwanza asahau.
Sahau. Ex wa mama Mwaju, popote ulipo, mama Mwaju kurudi kwako usahau. Na mama Mwaju kuachwa.
Atake Mungu.